Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 kuanzia mstari wa 11 hadi 14. Neno la Mungu linasema hivi: Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekwa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache." Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakristo wanatakiwa kutambua jambo moja muhimu sana, kwamba duniani wakati huu, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuambia, kuna aina ya wachungaji kama tatu hivi. Kuna aina tatu za wachungaji. Kuna mbwa mwitu, huyu naye ni mchungaji, huyu naye ni mtumishi. Kuna aina tatu. Mchungaji wa kwanza, mbwa mwitu, huyu anamwaga damu, huyu amejigeuza afanane na watumishi wa Mungu, afanane na kondoo wa Mungu. Amevaa vazi la kondoo, amevaa ngozi ya kondoo. Lakini mtumishi mwingine ni mtumishi wa Yesu Kristo, mwanafunzi halisi wa Yesu Kristo, mwanafunzi mwaminifu kwa Yesu Kristo. Huyu hana kitu kingine, huyu ana neno la Yesu Kristo tu, huyu anahubiri tu injili ya Yesu Kristo, huyu ni mtiifu kwa Yesu Kristo tu. Kwa hiyo hana neno lingine, hana neno lake mwenyewe, bali neno analolihubiri ni Yesu Kristo tu. Kwa hiyo huyu yuko mbali na mambo ya dunia, kwa sababu injili ya Yesu Kristo siyo mambo ya dunia. Mambo ya dunia hii, maneno ya dunia hii, huyu mchungaji mtumishi wa Yesu Kristo siyo mambo yake, ameyaweka mbali. Huyu ni mtumishi wa kweli. Lakini kuna mtumishi mwingine ambaye ni mchungaji wa mishahara. Huyu ni mchungaji wa mshahara. Huyu hana neno la Yesu Kristo, ana neno la dunia kwa ajili ya mshahara. Huyu ni mfanyabiashara, lakini na yeye amejiita mchungaji, amejiita mtumishi wa Yesu Kristo, anajiita Mkristo, anafanya huduma, ametumwa na Yesu Kristo, lakini ni mtumishi wa mshahara, mchungaji wa mshahara. Huyu ni mfanyabiashara kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Huyu anakusanya watu wengi, anachohubiri yeye anahubiri biashara. Yeye anawaza tu biashara, anawaza utajiri, anawaza kuhubiri fedha na mali, majumba na magari. Ni mfanyabiashara, lakini anaitwa mchungaji, anaitwa mtumishi wa Mungu. Anajiita yeye ni mchungaji, yeye ni nabii, yeye ni mtume, yeye ni askofu, yeye ni mwalimu, lakini ni mchungaji wa mshahara. Hana neno lingine, bali ana maneno ya dunia yanayompa faida yeye. Kwa hiyo makanisa ya watu kama hawa, wachungaji hawa wa mishahara, makanisa yao ndio kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyoyaita ni mapango ya wanyang'anyi. Kama vile nabii alivyonena Roho Mtakatifu kwa kinywa cha nabii wake Sefania kwamba ni masoko ya biashara. Hayo makanisa yao ni masoko ya biashara. Sasa biashara yenyewe ni ipi? Usijikute wewe mwenyewe unayekusanyika kwa hao ndio bidhaa yenye thamani kwao, na wewe ndiye unayewapa utajiri huo, wanakuuza kwa Ibilisi. Umekuwa bidhaa. Wanawafanya watu wa Mungu wanaomtafuta Yesu Kristo Watu wanaompenda Yesu Kristo wanaenda kwao wakiamini ni watumishi wa Yesu Kristo, lakini wasijue hawa watu ni watumishi wa mishahara. Sasa wamewafanya watu wa Kristo waliokombolewa kwa damu, wanamtafuta Yesu Kristo, wao wamewafanya kuwa ni bidhaa, bidhaa katika masoko yao. Sasa wanapomaliza ibada, wao wanaondoka na chao, mizigo ya fedha. Alafu wewe wamekukabidhi kwa Ibilisi, kwa sababu neno linalohubiriwa humo siyo injili ya Yesu Kristo, ni maneno ya kuzimu, maneno ya dunia hii ambayo sasa yeye yanampa faida, mafurushi ya fedha na utajiri wote, majumba na magari, lakini wewe umeshakuwa bidhaa uliouzwa kwa Ibilisi Shetani, kwa sababu huna neno la Mungu. Kwa hiyo Wakristo wanatakiwa kuwa makini sana. Wanampenda Kristo wa Kristo, wanampenda Yesu Kristo, wanampenda Mungu, lakini walikoenda kumtafutia huyo Mungu ni kwa wafanya biashara. Walikoenda kumtafutia Yesu Kristo ni kwa wafanyabiashara, ni kwa mbwa mwitu. Sasa wanaliwa. Wanatakiwa kuwa makini sana. Kama mtu hakujishughulisha kabisa kusikiliza neno la Mungu au hakulijua neno la Mungu la kweli, hawezi kuwagundua hawa watu. Kwa hiyo atavutwa, atavutwa, ataingia mtegoni, na mwisho atakuwa bidhaa, na mwisho atakuwa na mauti ya milele pamoja na Ibilisi. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatutuma kama watumishi wake, kama vyombo vyake kuhubiri Injili ulimwenguni, ili kuwajulisha watu Injili ya Yesu Kristo ni hii, na unapoona mafundisho mengine yanayotofautiana na Injili ya Yesu Kristo, ujue huyo ni mbwa mwitu, ujue huyo ni mchungaji wa biashara, anakufanyia biashara, anakudalalia. Lazima umkimbie kwa sababu anaangamiza roho yako. Lazima umkimbie. Ndiyo anayehubiri yanapendwa, ni mazuri mambo ya dunia hii, lakini yanaua roho. Basi wewe unayepata nafasi sahihi ya kusikiliza hili neno, hii injili ya kweli, chukua huu muda, sikia, sikia hili neno ili liokoe roho, shetani asipate nafasi ya kukuteka, au hawa watumishi waliowekwa na ibilisi shetani kuwauza watu kwake wasikupate, kwa kuwa utakuwa na neno la Mungu na Mungu mwenyewe anakulinda. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Imani ya kweli inayotulinda sisi, nguvu inayopatikana katika imani, imani hiyo ni kwa neno la Yesu Kristo. Huna neno la Yesu Kristo, hata kama wanakuhubiria wanasema hili ni neno la Yesu Kristo, lakini kama sio neno la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu haipo kwenye hilo neno na katika hiyo imani yako. Ni lazima usikie neno la kweli la Yesu Kristo na uliamini hilo, ndipo nguvu ya Mungu inakaa ndani yako kukulinda kila mahali, kila mahali utakapokuwepo, kila mahali utakapokanyaga, kila mahali utakapolala. Nguvu ya Mungu haiondoki kwako, kwa sababu ndani ya moyo wako umehifadhi neno la kweli la Mungu Yesu Kristo. Kwa hiyo nguvu ya Mungu itakuwa nawe mahali popote. Lakini kama una maneno ya dunia na mtu amekudanganya kwamba hiyo ndiyo Injili, umepotea. Nguvu ya Mungu haipo kwako, kwa sababu neno lililolihifadhi moyoni siyo neno la Mungu, siyo Injili ya Yesu Kristo. Watu wanatakiwa kujua huu ukweli na kugeuka, kuacha mambo ya dunia sasa, kumtegemea Yesu Kristo, kuliamini jina lake na damu yake na mwili wake. Hiyo ndiyo Injili ya Yesu Kristo. Siku moja Yesu Kristo anafundisha akasema, niufananishe na nini huu ufalme? Anasema ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Yesu Kristo anatoa huo mfano. Huyu mfalme amemwandalia mwanaye harusi.
Na huyu mfalme akatuma watumishi wake waende kuwaalika, kuwaita watu wote walioalikwa, wanaostahili kuingia katika hiyo harusi. Akawatuma waende kuwaita, wawaambie harusi iko tayari sasa, wale walioalikwa. Wale watu walipoenda, wale watumishi, wale watu walioalikwa wakamkataa, wakasema hatuji, wakakataa. Ndipo watumishi waliporudisha taarifa, akawatuma tena, akawatuma wengine kwa watu wengine, akasema hawa hawakustahili. Akawatuma waende huko wakawaite watu, kwa sababu harusi iko tayari. Na anawaambia, kawaambie, nimekwisha kuchinja vinono, ng'ombe nimechinja, kondoo nimechinja, kila kitu nimechinja, sherehe iko tayari, harusi iko tayari, njooni tufurahi pamoja. Watumishi wa yule mfalme walipoenda, wengine wakakataa, wakaenda mashambani kwao, wako bize na kazi za dunia, wakaenda kwenye mashamba yao, na wengine wakakataa, wakaenda kwenye biashara zao, na wengine waliobaki wakawakataa, wakawakamata hawa watumishi wa mfalme, wakawapiga, wakawatenda jeuri na wakawaua. Basi hapo ndipo mfalme alipoghadhibika, akatuma jeshi lake akawaangamiza wale watu. Na hapo ndipo akachukua watumishi wengine akasema, sasa nendeni katika njia panda, nendeni njia panda, mkamwite yoyote mnayemwona, yoyote mkamwite, yoyote mtakayemwona mkusanyeni. Watumishi wakaenda njia panda, wakamkusanya watu wengi, wabaya na wema, yoyote wema na wabaya, wote wakakusanywa, kwa sababu wale walioalikwa hawakustahili. Sasa watumishi wameenda njia panda, wamesimama, yoyote waliyemwona walimwalika, wakamkusanya, wakaenda naye. Basi harusi ikajaa watu wengi, wema na wabaya, ikajaa wageni. Sasa mfalme anatoka aingie kwenye harusi, awatazame wageni wake waliokuja. Wakati anaingia mfalme awatazame wageni wake, anakuta mmoja katika hao wageni wake walioalikwa wamejaza, harusi imejaa, mmoja hana vazi la harusi, hana vazi la harusi mmoja. Huyu mmoja amevaa vazi ambalo sio la bwana harusi, lililowekwa na bwana harusi kwamba wageni wake wavae hilo. Yeye amevaa vazi lake ambalo analiona ni zuri na bora kuliko hata vazi la huyu mfalme aliloliweka watu wote wageni wake wavae hilo. Ndipo mfalme akamwambia, rafiki, uliingiaje humu? Rafiki, uliingiaje humu na huna vazi la harusi? Umevaa vazi lako, uliingiaje? Akawaambia watumishi wake, mkamateni, mfungeni mikono na miguu, mkamtupe nje katika giza, na huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno, maana walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Huyu mtu aliyevaa vazi la kwake peke yake halifanani na wageni wote, alikamatwa na kufungwa miguu na mikono, akatupwa nje katika giza. Neno linasema hivi, huyu mfalme anasema, rafiki, uliingiaje? Haingii mtu katika harusi akiwa na vazi lake tofauti na vazi la bwana harusi, tofauti na vazi la mfalme aliloliweka wageni wake wavae. Haingii mtu mmo. Wewe uliingiaje? Mfalme anauliza. Injili hii Yesu Kristo Bwana wetu anaifundisha kwetu. Nini maana yake? Maandiko haya matakatifu maana yake nini? Injili hii takatifu maana yake nini? Watu wanatakiwa kujua ni jambo gani Yesu Kristo anatufundisha.
Mfalme aliyeandaa harusi kwa ajili ya mwanaye, huyu ni mfano, anawakilisha Mungu Baba, muumba mbingu na nchi. Alafu huyu mwana aliyeandaliwa harusi, hii harusi ni ya mwanaye. Huyo mwana ndiyo Yesu Kristo Bwana wetu. Na hiyo harusi manake yeye ndiye bwana harusi. Sasa hii harusi ndiyo siku ya mwisho, siku ya hukumu, ambayo siku hiyo walioalikwa wataingia kuishi na Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya uzima wa milele. Na wale ambao hawakumwamini Yesu Kristo, hawakumwamini Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiyo bwana harusi, hawa watatupwa nje katika giza, yani jehanamu ya moto. Kwa hiyo neno hili Yesu Kristo anatufundisha kwa habari ya siku ya mwisho. Na hawa watumishi waliotumwa kwenda njia panda kusimama kukusanya wowote wanaowaona, ndiyo neema iliyotolewa wakati huu. Watumishi wa Yesu Kristo, Mungu ameinua watumishi katika Kristo. Hawa wahubiri Injili ulimwenguni, ulimwenguni kote, njia panda ulimwenguni kote, kwa mtu yoyote, kwa kila taifa, kwa kila kabila, kwa kila rangi, kwa kila lugha na kwa kila jamaa na kwa kila nyumba, Injili ihubiriwe. Huu ndio wakati wenyewe. Kwa hiyo anaposema akawatuma waende njia panda wakakusanye yoyote wanayemwona, harusi iko tayari. Hii inamaanisha sasa muda wa kuhubiri Injili umeruhusiwa. Yoyote ahubiriwe Injili, anayo neema ya kuingia mbinguni kama ataiamini hiyo Injili. Anayo neema ya kupata uzima wa milele kama ataiamini hiyo Injili. Nje katika giza ni kivuli, sura yenyewe ni jehanamu ya moto, mahali pa mateso. Na hili vazi la kigeni ni imani katika maneno yasiyo ya Kristo. Ni imani mtu aliyeiamini maneno aliyohubiriwa aliyonayo, ambayo siyo Injili ya Yesu Kristo. Amevaa vazi la kigeni. Vazi walilovaa wageni, vazi la Bwana wetu Yesu Kristo. Hili vazi la harusi ni vazi gani? Hili vazi la harusi maana yake ni Injili ya Yesu Kristo, ni neno la Mungu. Ndiyo hili vazi la harusi, kila mtu analo, na hilo vazi ndio limemuingiza katika harusi kwa uzima wa milele. Neno la Mungu ambalo ndiyo neno la Yesu Kristo. Hili vazi ndilo vazi ambalo yule mwanamke aliyotokwa damu miaka 12 akaenda kulishika kwa Yesu Kristo, na hilo vazi alipolishika ndipo nguvu ilivyotoka kwa Yesu Kristo ikamponya yule mwanamke, kwa sababu amelishika vazi la bwana harusi. Hilo vazi ndiyo neno la Kristo, Injili takatifu ya Mungu. Na hilo neno, hilo vazi ndiyo mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu hilo vazi analo Kristo, hilo vazi amevaa Kristo, linawakilisha neno la Injili ya Yesu Kristo, yani mwili na damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo inayemlinda mtu popote alipo. Hiyo ndiyo inayomfanya mtu aonekane huyu ni mwana wa Mungu, na huyu ndiye mcha Mungu, na huyu ndiye mgeni aliyealikwa, aliyevaa vazi la harusi. Tofauti na vazi hili, mwili na damu ya Yesu Kristo, unavaa vazi la kigeni. Lazima ujichunguze. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili vazi ni vazi ambalo anatakiwa avae Mkristo yoyote.
Mtu yeyote akiamini katika damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo, Mungu anamtambua amevaa vazi la bwana harusi. Vazi la harusi ndilo litakalomuingiza mbinguni, limemtakasa na sasa ni yeye ni mtakatifu, na yeye amevaa vazi takatifu. Sasa hilo vazi ndiyo tiketi ya kumwingiza katika harusi siku ile, siku ya mwisho, kwa uzima wa milele. Hili ndilo neno alilosema Nabii Sefania. Nabii Sefania anasema kwa habari ya neno hili, Sefania sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Tusome mara moja zaidi. Sefania sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi: nyamaza kimya mbele za Bwana Mungu, kwa maana siku ya Bwana i karibu. Kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu awatakase wageni wake. Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Kwamba Yesu Kristo anasema kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika kinywa cha Nabii Sefania kwamba hivi siku inakuja na dhabihu imewekwa tayari na Bwana, dhabihu kwa ajili ya kumtakasa yoyote yule, na hiyo dhabihu ndiyo inayomtakasa kila mtu, na hiyo dhabihu ndiyo vazi la harusi. Hiyo dhabihu imewekwa tayari. Sefania sura ya kwanza mstari wa 7 ananena kwa habari ya dhabihu, sadaka inayotupa sisi utakaso, na ikisha kututakasa tunaonekana tumevaa vazi la harusi. Lakini anasema katika siku hiyo ya dhabihu Mungu atawaadhibu watu watakaoonekana wamevaa vazi la kigeni. Hii inamaanisha nini? Watu wote ambao hawakuiamini hiyo dhabihu iliyotolewa kwa ajili ya kututakasa sisi na kutupa sisi haki ya kuingia katika harusi siku ile ya mwisho katika uzima wa milele, hiyo dhabihu wale walioikataa hawa wataadhibiwa. Dhabihu iko tayari. Hiyo dhabihu ni kwa ajili ya kutakasa watu wote wanaohubiriwa watakaoiamini, itawatakasa watu wote. Na ikisha kuwatakasa kwa dhabihu hiyo, wataonekana wanalo vazi la harusi. Hili vazi ndilo litakalowapa haki ya kuulisi uzima wa milele siku ile ya mwisho, siku ya harusi. Lakini siku hiyo ya dhabihu Mungu atawahukumu watu ambao wataonekana wana vazi la kigeni, yani hawakuamini katika hii dhabihu iliyotolewa. Hiyo dhabihu ni nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwili na damu yake. Hiyo ndiyo dhabihu Mungu aliyoitoa kwa ajili ya ulimwengu. Hiyo ndiyo sadaka tuliyopewa kwa ajili ya utakaso na kwa ajili ya kuingia mbinguni siku ile. Hilo ndilo vazi la harusi. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 unasema hivi: katika mapenzi hayo tumepata utakaso bure kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa hiyo mwili wa Yesu Kristo ndio uliotutakasa, ndiyo dhabihu iliyotutakasa sisi tukaonekana sasa ni wenye haki, watakatifu mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu, bali mbele za Mungu. Kwa kila aliyeuamini mwili wa Yesu Kristo, yeye ni mtakatifu, amekwisha kutakaswa roho yake. Waibrania sura ya 10 mstari wa 10, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Utakaso tulio nao, tumetakaswa dhambi kwa mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo dhabihu iliyotutakasa. Nabii Sefania anasema kwa habari ya dhabihu hii, mwili wa Kristo, Kwamba siku zinakuja, dhabihu imewekwa tayari kwa utakaso wa wanadamu wote, na siku hiyo yeye atakayeonekana hakuuamini mwili wa Kristo, hakuutumaini mwili wa Kristo, ataonekana amevaa mavazi ya kigeni. Huyo ndiye atakayehukumiwa. Ila yeye aliyeamini katika mwili wa Yesu Kristo, huyo ametakaswa. Na kama ametakaswa, huyo ana tiketi, ana haki ya kuingia mbinguni, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania hiyo hiyo sura ya 10 mstari wa 19 kwamba tunao ujasiri wa kupaingia mbinguni patakatifu kwa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Tusome mara moja zaidi. Waebrania 10 mstari wa 10 unasema hivi: katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Lakini mstari wa 19 anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu Kristo ndilo vazi la harusi. Hili kwa mwili wa Yesu Kristo tumetakaswa dhambi, kwa damu ya Yesu Kristo tumeoshwa dhambi, kwa damu ya Yesu Kristo tunaingia mbinguni. Siku ile ya harusi ya Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya mwisho tunaingia mbinguni kwa uzima wa milele. Hawa ndio wale walioonekana katika harusi wana vazi moja la bwana harusi. Hawa ndio walioamini katika au wanaoamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Hili ndio vazi la Kristo. Kila mtu anatakiwa uwe nalo. Imani yako iwe katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Tumaini lako Mkristo linatakiwa liwe katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Ni lazima ufikiri tu kwa habari ya vazi la Yesu Kristo. Ni lazima ushike tu vazi la Yesu Kristo. Ni lazima tegemeo lako liwe tu katika vazi la Yesu Kristo, yani mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa mwili huo umetakaswa na kwa damu yake tunaingia mbinguni. Hii ndio vazi la Yesu Kristo. Wakristo tunatakiwa kujua hivyo. Hakuna injili nyingine ya Yesu Kristo isipokuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Hilo ndio vazi la harusi. Lakini vazi la kigeni, huyu aliyevaa vazi la kigeni, watumishi wa Mungu wako ulimwenguni kote wanahubiri. Maandiko yanasema Yesu Kristo ana watumishi ulimwenguni kote wanahubiri kwa habari ya vazi la harusi. Wanahubiri kwa habari ya harusi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wanahubiri kwa habari ya ukuja kwa Yesu Kristo. Wanahubiri kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo iliyotutakasa dhambi, iliyotuondolea dhambi na itakayotuingiza mbinguni. Inahubiriwa wakati huu. Wale wanaoamini, mimi nahubiri kwako. Kama wewe unaamini, basi unapokea vazi la Yesu Kristo. Kama wewe unaamini mwili na damu ya Yesu Kristo, basi hapo ndipo unapolivaa vazi la Yesu Kristo, vazi la harusi. Wale watumishi walienda njia panda ulimwenguni kote kuhubiri injili ya mwili na damu ya Yesu Kristo, vazi la Yesu Kristo, vazi la harusi. Wakahubiri na watu wakaliamini hilo vazi, wakavaa hilo vazi, wakaingia kwenye harusi. Alipokuja yule mfalme akakuta watu wamevaa vazi la bwana harusi, alifurahi. Lakini huyu mmoja, huyu ingawa amehubiriwa, hajaamini kabisa katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Hataki kuamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Yeye anaamini katika njia nyingine, anaamini katika vazi la kigeni. Hili vazi sio vazi la bwana harusi, Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo vazi sio vazi la mbinguni, hilo vazi ni vazi la dunia. Sasa amelivaa vazi la dunia, hafanani kabisa na vazi la mbinguni. Vazi la dunia, vazi la kigeni ni vazi gani? Ni maneno ya dunia hii. Ni maneno ya dunia hii yanayohubiriwa na kudanganya watu kwamba hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo. Kumbe hawajui wanavalishwa mavazi ya kigeni. Maneno ya dunia hii. Sasa unatakiwa tu kujijua mwenyewe, kuangalia ikiwa Kwenye kanisa lako au hapo unapoenda kusikiliza au huyo unayemwamini mtumishi huyo, je, anakuhubiria vazi la Kristo au anakuhubiria wewe mavazi ya kigeni ya dunia hii? Lazima ujihoji, upeleleze hilo. Ni jukumu lako kutambua kama vazi la Yesu Kristo ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Je, mtumishi huyo unayeenda kumsikiliza anahubiri kwa habari ya hili vazi? Je, masikio yako yanasikia kweli mwili na damu ya Yesu Kristo, au yanasikia fedha na mali, au yanasikia majumba na magari, au yanasikia kuoa na kuolewa, au yanasikia biashara, uchumi, minada? Ni jambo la kujihoji mwenyewe na kupeleleza. Unapoenda kanisani au unapoenda kwa huyo mtumishi, je, sauti yake inatoa mwili na damu ya Yesu Kristo? Je, unavalishwa mwili na damu ya Yesu Kristo au unavalishwa fedha na mali, au unavalishwa biashara na minada na ujasiriamali, majumba na magari? Jihoji mwenyewe, tafakari mwenyewe. Kama unaenda mahali unaona unahubiriwa fedha na mali, majumba na magari, ujasiriamali, uchumi, biashara, ndugu yangu, kimbia. Unavikwa vazi la kigeni ambalo hilo vazi halikuteswa msalabani, halina damu ya Kristo, halina mwili wa Kristo. Ni vazi la kigeni la dunia hii, ni vazi la dunia hii, sio vazi la mbinguni, sio mwili na damu ya Yesu Kristo. Hapo unapotezwa. Hapo ndipo tunapokuja kusema umefanywa kuwa bidhaa wewe. Watu wanataka fedha na mali, watu wanataka biashara, ni wafanya biashara, ni watumishi wa mishahara. Sasa wanakupoteza kuzimu. Injili ya Yesu Kristo siyo fedha na mali. Ndiyo maana Mtume Petro anaonya, anasema hamkukombolewa kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, vitu vya dunia hii, bali kwa damu ya Yesu Kristo. Hatuingii mbinguni kwa kuhubiriwa fedha na mali. Hatuingii mbinguni kuurithi uzima wa milele kwa kuhubiriwa majumba na magari. Tunaingia mbinguni kwa kuhubiriwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Kuwa macho, kuwa makini sana. Hivi vitu vinaonekana kama vimeratibiwa, vimetungwa, vinaunganishwa na jina la Yesu Kristo. Unaona hii ni injili ya Yesu Kristo, unapelekwa kuzimu. Ndugu yangu, badilika. Injili ya Yesu Kristo siyo fedha na mali. Injili ya Yesu Kristo siyo majumba na magari. Hapa kuna kuuzwa vazi la kigeni. Huyu mmoja kaonekana ana vazi la kigeni, lakini hilo vazi ndiyo mafundisho ya dunia, ndiyo mafundisho ya kimashetani yanayohubiriwa makanisani leo, na watu wengi wamekusanyika huko, wamekwisha kuihalalisha, wanasema ni injili ya Yesu Kristo, wasijue wanatelemkia kuzimu. Vazi la kigeni liogope. Tunaingia mbinguni, tumetakaswa kwa damu ya Kristo, kwa mwili wa Kristo. Lakini siku ya mwisho Yesu Kristo atahukumu hawa watu ambao wataonekana wana vazi la kigeni, mafundisho ya dunia hii, fedha na mali, majumba na magari. Hawa watu wanahubiri fedha na magari, sio kwamba umetumwa na Yesu Kristo, wamejituma wenyewe kwa sababu wanahitaji fedha na mali, wanahitaji utajiri, wanahitaji magari na majumba. Wametumwa na kuzimu. Hawa watu ndio wale ambao Nabii Mika anatabiri kwa habari yao, anasema watu hawa ni manabii, ni watumishi, ni mitume. Hawa watu wana maneno malaini kana kwamba wanahubiri amani, amani, amani. Wanaonekana ni watu wa kutatua matatizo ya watu. Wanahubiri amani, wanahubiri maneno ya kulaini, maneno malaini malaini ya kuwafurahisha watu. Lakini nabii anasema usipotia kitu kinywani mwao wanakuandalia vita.
Wanahubiri maneno malaini, wanalia amani, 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 lakini usipotia kitu kwao vinywani mwao, usipowapa kitu, wanakuandalia vita. Hawana undugu na wewe, hawana urafiki na wewe, wanakugeuzia maneno makali. Kwa nini unakuja kanisani huna pesa? Kwa nini unakuja hapo unakalia kiti changu huna pesa? Viti nilinunua kwa pesa hivi, unatakiwa kutoa pesa wewe. Unakuja kanisani huna hata sadaka, huna hata fedha, unakuja kufanya nini hapa? Bora ubaki nyumbani. Wanakuandalia vita. Mika nabii anatabiri kwa habari ya hawa watu. Ndicho kinachotokea leo huko makanisani kwenu, ninyi wenyewe ni mashahidi. Tusome neno mara moja zaidi. Mika sura ya 3, Mika sura ya 3 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Watu hawa wanaohubiri mambo ya kutoa fedha na mali, hawa watu Mungu anasema kwamba hawa ndio wanaowakosesha watu wangu wa Kristo. Hawa ndio wanaharibu kundi la Kristo. Hawa ndio wanaowadanganya wa Kristo. Kwa nini? Wanahubiri mambo ya dunia, mambo ya fedha na mali, alafu usipotoa vitu hivyo kwao, we ni adui yao. Nabii Mungu kwa kinywa cha nabii wake anatabiri hayo. Tena mstari wa 11 anasema kabisa kwamba watu hawa wanabashiri ili kupata pesa, wanafanya kila kitu ili kuchukua rushwa, fedha na mali. Mstari wa 11 tusome mara moja. Anasema hivi: wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Watu hawa wanamtaja Yesu Kristo, wanasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ndiyo. Hata hivyo wanamtaja Yesu Kristo, sawa, lakini wanachokihubiri ni mambo ya fedha na mali. Wanataka fedha hao watu. Kwa hiyo ni manabii wanatabiri fedha na mali, wanatabiri majumba na magari. Ni watu wanaotaka rushwa, fedha na mali za dunia. Hawahubiri kabisa mwili na damu ya Yesu Kristo, ambalo ndio vazi la uzima wa milele, vazi la utakaso. Wanahubiri fedha na mali, vazi la kigeni. Mwisho wao utakuwa ni ule kwamba kamata wote, siku ya mwisho wote watakamatwa. Unabii unasema hivi, wote siku ya harusi ile Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kuwachukua, kulichukua kanisa, kumchukua bibi harusi wake, sasa tayari tuingie mbinguni, watakamatwa wote na kutiwa katika ziwa katika moto wa milele. Kwa hiyo ndugu, badilika, vua vazi la kigeni, hata kama unaliona linapendeza kiasi gani. Mimi mtumishi wa Mungu nakusivua. Fedha na mali siyo injili ya Yesu Kristo. Kama kweli unampenda Yesu Kristo aliyekufia msalabani akakuokoa akafufuka ili wewe uitwe mwana wa Mungu, uwe Mkristo kweli kweli, shika mwili na damu ya Yesu Kristo. Hapo ndipo iwe imani yako, tumaini lako, tegemeo lako, na Mungu atakubariki popote utakapokuwa, atakulinda. Chochote utakachoomba atakujibu kwa wakati huo huo, na wewe uwe na subira kusubiri wakati ulioamuliwa kwamba hicho kitu utakipokea. Mungu hatakuacha kwa sababu yeye ni kweli. Itii neno Mungu, tii neno la Mungu, mpende Yesu Kristo, tii neno la Mungu, shika vazi la harusi, acha mavazi ya kigeni, fedha na mali inayohubiriwa na wachungaji wa mishahara. Ni hatari hao watu. Wao wanakusanya fedha, wewe wanakukabidhi kwa ibilisi shetani. Kisa nini? Mungu atakupa riziki ya kila siku, atakubariki haja yako unayoomba maadamu iko moyoni. Mungu ataibariki, atabariki watoto wako, atabariki kizazi chako, atabariki njia zako. Maisha yako yatakuwa na amani zaidi ukiwa unalindwa na nguvu ya Mungu katika imani, Kwa neno la Yesu Kristo, mwili na damu yake, damu ya Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na rehema na amani na fadhili na baraka zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.